Kama uliona posti ambayo alishare Zuchu kwenye Instagram yake ikionyesha amenunua nywele kwa dola zaidi ya 4,500, yani ni zaidi ya milioni 11 na kitu kwa hela ya Kitanzania. Posti ambayo ilishtua Watanzania wengi na wengine wakaponda wakadisi, hela yote hiyo ya nini kwenye nywele? Hela yote hiyo singetoa msaada. Nywele zenyewe akivaa mbona wapendezi? Nywele kwani imekaa hivi imeenda vile. Maneno yakawa mengi, na yeye alionyesha risiti ya benki ambayo inaonyesha amefanya malipo, lakini sehemu ambayo waliofanya malipo wakashukuru na kufurahi kuona Zuchu amewaungisha, wakiandika our 2024 boss, wakimmention Zuchu pale kwa kuweza kufanya hiyo luxury, kununua nywele kwa hiyo bei kubwa zaidi. Sasa muda huu hapa nakukutanisha na mtaalamu wa nywele anaitwa Jonijo, ni maarufu sana, amekuwa akiuzia wasichana wengi nywele kama umekuwa ukiona hata huko mtandaoni. Amekuwa anafahamika kwa staili ya kuuzia wadada hizi nywele. Sasa hii nywele ya milioni 11 ina nini special? Kitu gani cha ziada ambacho hatukijui? Kibongo bongo wangapi wana afford kuweza kwenda kwake labda kununua nywele hata kama ni za nusu bei ya hii milioni 11, yani milioni 6, 5, 4? Wapo. Jonijo huyo hapa, mtaalamu wa nywele, anasema na sisi.
In terms of dollars, umeelewa, inawezekana kabisa mtu akanunua nywele ya bei hiyo kwa sababu nywele zina grade tofauti. Unajua nywele nyingi ambazo tunauza huku Africa ni nyingi ni za kawaida, hizi Peruvians ambazo zina grade za labda 12 grades, 10A, ni nywele za kawaida za kuuza 300,000, 400,000, 500,000. Lakini zipo zile low hair high quality grades zile ambazo unauza dola 3,000, dola 3,500, dola 4,000 kama hivyo. Zipo kabisa 100% zinakuwa zinanesa kabisa, haziharibiki hata zaidi ya miaka 10, miaka 20. Zipo kama hivyo dola 4,500, inategemea na vendors ambao amemtumia. Mashauri labda vendors unakuta muda faida yake atapata muda dola 1,000, muda yeye vendors amenunua muda 3,500, au imetoka direct from the production. Inawezekana anatengenezewa ni ile ambayo imetoka kwenye kiwanda kabisa, imetengenezwa kwa ajili yake. Inawezekana dola 4,500 nywele moja, inawezekana kabisa. Na zipo hata za bei kubwa zaidi ambao wanavaa kina Nicki Minaj, wanavaa kina Cardi B, wanatengenezewa kabisa, ni very expensive. Nywele mtu ananunua hata milioni 20, inawezekana kabisa. Kwa hiyo inategemea ni mtu tu anavyoji upgrade na anavyoamua kuwa na kitu chake ambacho atakaa nacho hata miaka 20. Zipo hizo nywele za bei hiyo. Sema kwa sisi ambao tunafanya biashara ya nywele, yaani wateja ambao haraka haraka wa kila siku hawawezi kuafford kununua hiyo nywele labda dola 4,500, wataaford hizi za 400,000, za 500,000 za haraka haraka, lakini hizo nywele zipo 100% zipo kabisa.
Na labda inakuwa kwa wewe utaalamu wako inakuwa ina vitu gani tofauti au special? Mimi nikiona naona hii ni nywele ya milioni 11.
Nywele kama hiyo kwanza haiongopi shehe. Ukiiona tu hivi, yani unajua hii nywele inakata miaka 20. Kwanza yeye mwenyewe kuvaa kila siku, atavaa siku moja moja kwenye events zake ambazo ni za msingi sana, anaenda kutengeneza hela zake nyingi. Hawezi kuvaa ovyo ovyo. Yaani nywele ambazo lazima mwenyewe uiheshimu. Ukiona mwenyewe hivi muuza nywele anasema hii nywele kweli mashine, yani inakuwa inateleza, yani inakuwa iko very smooth na very high quality. Zipo kabisa 100%. Kwa afya lazima urefu wake inakuwa ni inches, lazima iwe 30 inches, 40 inches au 50 inches. Ni ndefu, ina quality nzuri, imetulia. Zipo kabisa.
Oh, kwa hiyo inakuwa huku chini inabidi iwe ndefu sana ambayo inafika miguuni au kwenye magoti vile, ndo maana yake au?
So lazima pia iwe ndefu hivyo, inaweza inafika hata kwenye nani, kwenye mgongo, lakini ikaa na quality nzuri tu, ukiangalia unasema this is nice, yeah. Zipo sasa ZUCHU kwa dola 4,500 tukavuka, ndugu yangu. Dola 4,500 kweli unaona kama ni hela nyingi na hivi.
Kwa kumsaidia mwingine, kwa sababu wengine wanahoji kuna haja gani ya kwenda kuweka nywele milioni 11, mbona hata unaweza ukaweka nusu.
Kuna haja gani kutokana na kujibrandi? Mbona mtu anavaa saa ya dola 5,000 mmoja? Mtu akishavuka anapenda kitu ambacho ni yani ni kitu ni original, yani kile kitu pure chenyewe kabisa. Hata na hizi ambazo sisi huku tunavaa fake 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 fake, lakini kuna vile vitu genuine. Kwa mtu kuna sometimes hapendi awe na vitu 50, anataka awe labda na kiatu Nike kimoja ambacho ni original kabisa, kimetoka Nike. Huwezi kumbadilisha kwa sababu amefikia hiyo level. Si kwamba hakuwahi kuvaa nywele za bei ambazo ni za kawaida, no, lakini kuna level ukifika you need to be upgrade to your level.
Sawa, na kiuhalisia kwa wateja wengi wa Kitanzania unaona bei zao zinafikaga kama ngapi ngapi hivi, yani ukiangalia yani?
Kitanzania ndugu yangu, yani kwani wewe video unaonga shilingi ngapi ndugu yangu? Mama lazima nywele atauza nywele 200,000, 300,000, Kama unaonga dola 5,000, dola 10,000, maana hata kama nywele ya dola 3,000 au dola 2,000 utaiona wewe mwenyewe ukiangalia unasema hii mashine.
Lakini wateja okay. Lakini wateja wengi ukiwaangalia ni wanaweza waka-afford mpaka nywele bei gani? Wanafika milioni 5 kama Zuchu 10, 11.
Wapo mamadamu, wapo watu wana hela Tanzania hii, hataki longolongo, amenyoka kama rula.
Yeah.
Wapo. Na saa ingine mimi kiukweli sometimes milioni nije naweza nikaa nawakoza, kwa sababu mara nyingi nywele zangu zinakuwa labda za 5 za 400,000, nikileta zipo pale ambapo ingine nauza milioni, zina quality nzuri zile made from the China.
Yeah.
Yeah. Lakini wapo watu ambao wanataka nywele kutoka Vietnam ambazo zina high quality, mabone straight, zipo watu wanahitaji. Hata mwaka huu 2024 ni baadhi ya hizo nywele ambazo nipo kwenye project nazo naanza kuzileta. Ni kweli zipo.
Sawa.
Na huwezi kuzileta nyingi, utaleta labda 5 10 kwa wale watu ambao wako serious wanataka vitu vizuri, unakuta unawauzia. Wapo wateja wa hivyo wengi tu.